Na mtazamaji, wadau wa mazingira wanahimizwa kuwekeza kwenye vyuo vya mafunzo ya kiufundi kama njia ya kuwezesha taifa hili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa ajira. Akiongea wakati wa maonyesho ya ujuzi na ubunifu katika chuo cha mafunzo cha kiufundi cha Kisii, mkuu wa chuo hicho Geoffrey Andama anasema ubunifu unadhihirishwa na wanafunzi unaweza kuimarishwa na kuongezwa thamani ili kubidhaifisha kati ya mradi 215 iliyowasilishwa na wanafunzi wa maonyesho hayo, 27 ilifuzu kwa maonyesho ya kitaifa.
TVET is a major producer of waste because we are people that use materials to produce things. In the workshops, we produce a lot of waste. If you go to clothing and textile, there's a lot of waste that comes because as we make garments, we are cutting others and throwing them away. So those are recycled to make other useful products for use so that there's nothing that's going to pollute our environment. Because many of the products our students coming up with can actually be escalated so that they are produced en masse and sold, so that we begin getting returns from the investment.